Bwana Yesu asifiwe. Na jana tulianza kazi kidogo kuweka mambo sawa, kwa sababu na mimi kidogo kwenye management ni mzoefu wa uongozi kidogo. Kwa hiyo tukasema lazima kanisa letu liwe na muundo mzuri wa taratibu ili tuweze kwenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye idara mbalimbali kuanzia uongozi wa juu mpaka wachungaji wetu wote. Na niwaahidi wachungaji wetu kwamba kila mmoja tutampa ushirikiano, tutakuwa karibu sana na wachungaji wetu. Nimeongea na Bishop kuhakikisha kila mmoja kwa nafasi yake anaitumikia vyema. Bwana Yesu asifiwe. Bishop alininong'oneza akaniambia kipindi kuna msukosuko, lakini kipindi kile bado tulikuwa tunayaweka mambo sawa. Kwa hiyo watumishi, msiwe na hofu na mlima wa moto. Sasa hizi kama ni ndege, wazungu wanasema is taking off. Ndio tunapaa sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Tutakuwa na mpangilio wa uongozi kama ifuatavyo. Bishop wetu ambaye askofu mkuu atakuwa Bishop Rose Mgetta. Mchungaji msaidizi, niseme nisiseme? Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji msaidizi, mchungaji au Pastor Mutta Rwakatare. Watumishi wananiambia nimesahau na mheshimiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mheshimiwa Mchungaji Mutta Rwakatare, mchungaji msaidizi. Kanisa haliwezi kwenda bila ndoa. Nimeona mdogo wangu Tonto juzi amekamata chombo hapa na anakwambia alikuwa anaingia peke yake, lakini sasa hizi anaingia na ubavu wake. Kwa hiyo lazima kanisa liwe na msajili. Msajili wa ndoa ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu ndio anayewafundisha na kuwapa mwongozo kabla hajaingia kwenye sekta ile. Ile ni sekta adimu kwa kweli. Mchungaji wetu wa ndoa au msajili wa ndoa ni Mchungaji Everest Manumbu. Lakini ili kazi zifanyike ni lazima uwe na walezi, walezi wa idara mbalimbali. Hao ni watu muhimu sana. Watu hao ndio wanakuwa mara kwa mara wanashirikiana na idara ya kina mama, idara ya vijana, idara ya wababa kuhakikisha yule ambaye anateteleka anamfanyia maombi, anapewa counseling au ushauri, na ndio kujenga mwili wa Kristo kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Idara zenyewe ni kama ifuatavyo. Kuna kwaya ya Woka. Woka mpo? Leo mmekamata mpunga leo. Naona mmekamata dabo dabo. Na mimi je? Mlezi wao atakuwa ni Dr. Rose Rwakatare.
Woka, woka, woka.
Woka. Na atasaidiana na mchungaji Joseph Asenga. Bwana Yesu asifiwe. Tuna waongofu wapya ambao mara nyingi wanahitaji counseling wakiwa hapa kanisani, na yenyewe Namtangaza mchungaji Priska Charles kwa waongofu wapya pamoja na mchungaji John Mbugi. Bwana Yesu asifiwe. Tuna vijana. Vijana oye! Hiyo kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Vijana tuna mchungaji Kimario au Kimaro, mchungaji Kimaro. Hajafika? Hajafika eh? Kwa hiyo vijana tutakuwa tunaonana na mchungaji Kimaro. Wamama na mabinti. Mabinti ambao bado hawajapata jiko na wamama lazima na wenyewe wapate mama wa kuwalea. Na mama huyu atakuwa ni mchungaji Elizabeth Undole. Bwana Yesu apewe sifa. Mara nyingi tunakaribisha wageni na tunawapenda wageni, na ni idara nyeti kwa sababu mgeni akija tunataka arudi tena ili awe mshirika wetu moja kwa moja. Kwenye idara hii tuna mchungaji wetu Mchungaji Anthony Mwakibete. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuna kwaya zetu, tuna praise team. Praise team, Tonto. Mupo? Dada Priska mupo? Mnahitaji mlezi na nyinyi. Manake mambo yetu haya ya kuweka mambo sawa hapa bila kuwa na mlezi nadhani hatuwezi kwenda sawa. Kwa hiyo mlezi wa praise team atakuwa ni mchungaji wetu Alex Mapanga. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani tuna vyombo pamoja na muziki ambavyo vinahitaji uangalizi wa hali ya juu sana. Na nina imani tuko na wataalamu ambao wamebobea kwa ajili ya vyombo hivi, lakini hii itaenda pamoja na kwaya ya Joy Bringers. Na usimamizi wa vyombo pamoja na muziki, vyombo vya muziki na Joy Bringers atakuwa ni mchungaji wetu Pastor Stanley Nko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile vile tuna kwaya nyingine inaitwa Happy Choir. Happy Choir na yenyewe inahitaji uangalizi wa hali ya juu na msimamizi ili na wao waweze kuwa chini ya mikono ya watumishi wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Happy Choir tutakuwa na mchungaji wetu Mchungaji Matemba. Upande wa vyombo vyetu vya TV pamoja na radio, walezi ni kama wafuatao. Vyote kwa pamoja itakuwa ni Dr. Rose Rwakatare, Mchungaji Mutta Rwakatare, Mr. Tibe Rwakatare na Mr. Humphrey Rwakatare. Na kutakuwa hakuna mabadiliko kwa upande ufuatao: wazee viongozi na wazee wa kanisa watabaki vile vile kama walivyo. Viongozi wa makundi na idara mbalimbali na wafanyakazi wote wanaendelea na nafasi zao kama ilivyo kawaida. Lakini ikitokea pa kuboresha, basi tutakaa kama kamati pamoja na bishop, tutapeana ushauri ili tuweze kurekebisha pale palikorekebishika.
Hatuwezi kufanya kitu chochote bila kuwa na ushirikiano na maamuzi ya pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hayo machache, niwashukuru sana kwa muda wenu. Niwashukuru kwa kunikubali kuwa mchungaji msaidizi wa Mlima wa Moto. Na mimi niwaahidi, nikuahidi Bishop, niwaahidi ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu, niwaahidi wote na waumini wote wa Mlima wa Moto, niwaahidi kwamba tutafanya kazi kwa pamoja, tutashirikiana kwa pamoja, na niwaahidi kwamba sintowaangusha.
Mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika. Haleluya. Asante Yesu. Mambo yamebadilika. Barikiwe sana Bishop.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sisi kama familia yako Mutta tunakupongeza sana. Hongera, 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 hongera. Mungu akubariki. Hatuna mengi ya kukupa, ila tunakupa tu kasawadi kadogo, tutakupa maua na tutafurahi pamoja nawe.